The moment tutakuwa na independent treasury pale, president hatakuwa na uwezo akikuwa huko Eastern, kwa sababu hizi agenda zake huwa anapanga juu ya gari. Aseme nimekuja kama leo alikuwa Migori, nimeona amepeleka poles za stima juu ya gari, ameenda kufungua hiyo Raila Odinga Stadium na amepeleka development agenda. Yet kwa finance, kwa budget hatukukuwa na such things. We as Kenyans, we have to fight to make sure that tuko na independent treasury. Hiyo ndio kitu yenye tunataka. Hiyo mambo na sijui tuna fight that you are exchanging. We have sung must go for a very long time. I remember my dad told me that when he was young, walikuwa wanasema Moi yote yawezekana bila Moi. Kibaki akaja, wakaimba hivyo. Saizi tuko na Uhuru akaja. We saw it at Sagana, we saw it hapo walikuwa Bomas wakisema Uhuru amalize aende. Saizi we are singing that Ruto must go. Na kila mtu amesema hashtag must go. Sasa the problem ni nini? The problem ni policies. Population ya Kenya time ya Moi and saizi ime increase. Na sasa kuna treaties zenye tulisign kama hiyo River Nile Treaty. Uliona kuna a foreign minister alivisit hii country akatuambia that Kenya mna build huge roads, yet production yenyu ya electricity haiwezi hata kuwafanya nyinyi mu industrialize your country. So these are the issues us as young people tuache kuimba that sijui hizi ati we are pronani and we are pronani. What we need is development na government I create policies zenye zita allow us as young entrepreneur and SMEs tuweze kuthrive na to employ as so many people ili tuache kulia mambo na unemployment hapa Kenya.